Baada ya kikao cha EPL, hapa mikononi mwangu ninazo sheria 13 ambazo zitatumika na ni namna ya ufanyaji wa mazoezi bwana kwa vilabu 20 ambavyo vinashiriki ligi kuu soka nchini Uingereza ya EPL. Hii ni SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mola. Asante sana kwa DSTV, endelea kusubscribe uwe wa kwanza kila siku kupata story yote ile kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea mwana michezo, kwa sababu jukumu langu kuhakikisha kwamba unapata zile habari zote za kimichezo ambazo zimejiri hapa na kwengineko ulimwenguni. Bwana, hapa ninazo sheria 13 namna mazoezi ya vilabu 20 vitakavyofanya mazoezi kwa namna ya kitofauti kabisa. Hizi ni sheria 13 baada ya kikao cha EPL kukaa na kukubaliana. Na miongoni mwa kikao baada ya kufanyika bwana, watu tofauti tofauti walikuwepo, wakiwemo manahodha wa club kama Manchester United alikuwepo Harry Maguire, Chelsea alikuwepo Cesar Azpilicueta, alikuwepo Noble, alikuwepo Troy Deeney, nahodha wa klabu ya Watford na wengineo. Na sheria ya kwanza bwana ya ufanyaji wa mazoezi ni kwamba wachezaji wote wataenda kwenye mazoezi yao wakiwa peke yao na jezi zao wakiwa wamezivaa. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Lakini sheria ya pili, watapimwa joto la mwili kabla ya mazoezi. Hiyo ni sheria ya pili. Lakini ya tatu ni kwamba wataegesha magari yao katika nafasi iliyoteuliwa hatua tatu mbali na mtu mwingine yoyote. Hiyo ni sheria ya tatu. Inabidi wapake magari yao ndani ya hatua tatu, zile hatua tatu pap pap pap, ndio kutakuwa na uwezekano wa kupaki gari jingine. Lakini sheria ya nne, hakutaruhusiwa mapochopocho bwana ya msosi, chakula kwenye viwanja vyao vya mazoezi. Kwa hiyo hataruhusiwa kula. Kwa hiyo kila unakula huko sehemu husika ambayo inakufanya wewe ukifika mazoezini usiwe na njaa tena. Lakini sheria ya tano bwana, mazoezi yatafanyika kwa kikundi cha watu watano kwa muda usiozidi dakika 75 tu, yani lisali moja na robo saa zile ndio zitatumika kufanya mazoezi na wasizidi sehemu hiyo. Lakini pia sheria ya sita bwana, wachezaji watalazimika kuvaa barakoa wakati huo wa ufanyaji mazoezi. Huku sheria ya saba bwana, hakuna zile tackling, hakuna. Kwa hiyo bwana, ukiwa una block mpira hakikisha kwamba unachukua kwa namna ya tofauti, sio uchukue mpira wala ublock mpira kwa kutumia tackling. Hiyo ni sheria ya saba, ni kwamba tackling hakuna. Sheria ya nane, kila kitu kitakaguliwa vyema, ikiwa ni pamoja na mpira, pitch, magoli, cones na vifaa vingine vya mazoezi vitakaguliwa kweli kweli, ili kuhakikisha kwamba hakuna kirusi kitakachoweza kukaa hapo kwa ajili ya kuwadhuru wanamichezo hawa. Sheria ya tisa, wachezaji lazima wadumishe umbali wa kijamii wakati wote, yani ile social distance bana, inabidi wakae ule umbali umbali kidogo, sio kila saa kusogeleana kwa ukubwa zaidi. Lakini sheria ya 10, ikiwa mchezaji amepata majeraha basi atatibiwa na wataalamu wa afya maalum waliovaa mavazi ya PPE. PPE mwanamchezo, unafahamu yale mavazi maalum bana ambayo wanavaa wale wataalamu wa afya kwa ajili ya kuhudumia waathirika wenye virusi vya corona. Lakini sheria ya 11, baada ya mazoezi wachezaji wataendesha magari yao moja kwa moja kuelekea makao yao, yani wataenda majumbani kwao moja kwa moja, sio umetoka hapo umepitia kwa rafiki yako, umepitia sijui sehemu kununua nini. Hapana, inabidi ukitoka mazoezini moja kwa moja. Kwa hiyo Manchester bwana wakitoka pale Carrington moja kwa moja, kama ni Harry Maguire huyo, Aaron Wan-Bissaka anaingia zake tu mjengoni, Bruno Fernandes moja kwa moja mpaka nyumbani bwana. Lakini sheria ya 12, wachezaji watalazimika kupimwa walau mara mbili kwa wiki na watakuwa na matibabu ya kuangalia masuala yoyote ya kupumua au matibabu ya moyo. Yani wataangaliwa bwana kwa ukubwa zaidi kuhusiana na mioyo yao, kupumua na vitu kama hivyo, kwa sababu pia moja kati ya dalili kubwa ya virusi vya corona ni kupumua kwa shida. Kwa hiyo watahakikisha kwamba pia wanaangaliwa kwa ukubwa zaidi. Huku sheria ya 13, wachezaji wa kigeni ambao wanarudi England sasa hivi hawatoruhusiwa kwenda mazoezini hadi watakapokaa karantini siku 14. Kwa hiyo bana, kama kuna ambaye amesafiri basi akirudi inabidi akae karantini kwa siku 14. Hizo ndio sheria 13 mwanamichezo ambazo zimeshatolewa bana baada ya kikao cha EPL watu kuzungumza bana, kukubaliana juu ya hii. Je, sheria gani mwanamichezo ambayo umeiona sio sawa kwako? Sheria gani ambayo umeona ni sawa kwako? Sheria zote umezikubali? Drop ya comment hapo chini, kwa sababu jukumu langu ni kuhakikisha kwamba unapata yale yote ya kimichezo. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV, endelea kusubscribe.